Yakobo sura ile ya kwanza mstari ule wa 12. Yakobo, tutasimama na maneno haya. Yakobo sura ile ya kwanza mstari ule wa 12. Biblia inasema hivi: heri mtu yule astahimilie majaribu, kwa sababu akisha kukubaliwa ataipokea taji ya uzima Bwana alivyowaahidia wampendao. Nirudie sentensi hiyo kwa kuwa inajieleza kwa sehemu kubwa sana. Heri mtu yule astahimilie majaribu, kwa sababu akiisha kukubaliwa ataipokea taji ya uzima Bwana aliyowaahidia wampendao. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu uliye hai, imefika tena muda huu ambao watoto wako tunasogea kwenye madhabahu yako na tunatamani kusema na wewe kama Mungu wetu. Tunatamani kukaribia kwenye madhabahu yako, tunatamani kuona mkono wako uko pamoja na sisi. Tumebeba shida zetu, tumebeba matatizo yetu, tumebeba masononeko yetu, tumekuja nayo Jehova. Tunatamani kusema na wewe kama Mungu wetu. Tunatamani kukaribia meza yako e Bwana. Kila mmoja tunakutazama ni wewe Mungu wa pekee. Asante kwa sababu ni mwaminifu. Baba, tunanyenyekea kwako, usituache hapa, kwa sababu tunao uhitaji mkubwa wa kukutazama wewe. Tunakuangalia kwa sababu wewe ni simba wa kabila la Yuda. Wewe ni niko ambaye uko mwanzo na mwisho, simba wa kabila la Yuda. Usituache hapa Bwana, utubebe upendavyo mwenyewe kupitia Roho wa kwako. Sante kwa sababu ni mwaminifu. Heshima na utukufu ni vya kwako. Amen.
Amen.
Kichwa cha leo ambacho tutazungumza kidogo, afu tutaingia kwenye maombi. Nataka kuzungumza habari ya kustahimili majaribu. Kustahimili majaribu. Kustahimili majaribu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ningetamani niseme pamoja na mimi, kustahimili majaribu. Kichwa tu chenyewe kina namna ambavyo kinajieleza, na pengine ningeweza kusema majaribu ni kitu gani? Majaribu ni magumu anayopitia mtu, ni shida, ni mateso anazopitia mtu. Kibiblia yanaitwa majaribu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe, watu wa Mungu. Wakati nasoma mstari huu kanipa faraja sana. Kwa nini? Kwa sababu watu wengi tulio Wakristo, tulioamua kuwa Wakristo, tunapitia katika magumu mengi. Wakati mwingine unaweza ukawa unajiuliza, kwa nini napitia katika magumu yote haya? Hivi kweli Mungu hanioni mpaka nipite kwenye magumu haya, kwenye shida hizi, kwenye matatizo haya? Hivi kweli Mungu aliniumba tu nije nipite kwenye haya magumu kwa kiwango hiki? Na nilipokuwa na tafakari, nikaona mzee huyu Yohana, mzee wa siku, nampenda kwa sababu aliona kitu mbele na hata wakati wake kilikuwepo. Na ndio maana nasema heri mtu yule astahimilie majaribu. Kwa nini? Alijua ya kwamba mtu anapokuwa ni Mkristo, anaamua kuwa Mkristo, atapitia magumu. Ni lazima atapitia magumu. Na anachotaka ukiandika kwenye akili yako hivi, unapopitia magumu ni sehemu ya safari ya kwenda kwa Baba. Kwa nini? Kwa sababu tunajifunza kwa watangulizi wetu, wale waliotutangulia. Tunaona akina Yohana, tunaona akina Musa, tunaona akina Elia. Sikiliza, hawakunyoka tu, hawakupita tu kwa tambarare, walipitia na wao magumu. Na wengine hatukisoma unaweza ukaona hata walifika mahali pa kukatwa vichwa kwa sababu tu wanalitaja jina la Yesu.
Bwana asifiwe. Na wengine ukiwasoma akina Stefano unaweza ukaona hata watu wanachukua mawe wanampiga mpaka na kufa. Ndipo anapokufa anasema naona mbingu inafunguka. Haleluya. Ukilichukua lile tendo la watu wanachukua mawe kama mwizi, wanatupia wanabonda, anageuka huku wanatupia wanabonda. Lakini ukiuliza alikosa nini Stefano? Nimejaribu kufanya utafiti ili nijue hivi Stefano alipokuwa anampiga alifanya nini? Sikiliza, hakufanya chochote. Alichokuwa anakifanya ni kulihubiri jina la Yesu kama Bwana na Mwokozi katika maisha. Hicho tu kikatosha wachukue mawe wampige mpaka afe. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen.
Bado haitoshi. Chanzo chetu cha imani ambaye ni Yesu Kristo, naye alipitia magumu hayo hayo, naye alipitia magumu hayo hayo. Aliwatendea mengi mema, alifanya mengi mema kwa watu, aliponya watoto wao, aliponya wagonjwa wao, aliponya ndoa zao, aliponya miji yao. Maana iko miji ilikuwa inavamiwa sana na mapepo na mashetani, lakini Yesu aliiponya ile miji. Hata alipoiponya, lakini bado Biblia inasema wakamkamata, wakamsulubisha. Na hata anapowauliza, jamani, lakini mnakosa gani nyewe watu mnanisulubisha mpaka mnanipiga tu, mnasema asulubiwe, asulubiwe. Sikiliza, bado wakawa wanapiga kelele, hawasemi kosa, wanasema asulubiwe, asulubiwe. Haleluya, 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 haleluya. Tupungiane mikono kama tunaelewana, kama pengine unanipata, kama tunaelewana. Sikiliza ndugu zangu, nilichotaka niseme kidogo, alafu tuingie kwenye maombi ni jambo moja tu. Nataka kusema ya kwamba inawezekana unapita katika magumu mengi mengi, tunawezekana unapita. Inawezekana unapita katika shida nyingi tu, inawezekana. Mimi sijui, unajua kila mtu ana mlima wake. Kila mtu anapanda mlima wake. Ninavyopanda mimi tofauti ninavyopanda mchungaji wangu pale Msanga wake. Ninavyopanda milima mimi tofauti anavyopanda kijana wangu. Na ana njia yake, lakini nayo ina magumu mbele ya hiyo njia. Na mimi nina magumu, lakini kwenye njia hiyo ina nini? Ina magumu. Na ndio maana mzee anasema heri mtu yule astahimilie majaribu. Heri mtu yule astahimilie majaribu. Maanake bila kustahimili, maanake huwezi kumuona Mungu, huwezi kufika mahali unapotakiwa ufike. Lakini unapostahimili, unapojikaza, hata kama unaungua, unasema naungua, lakini unajikaza ukasema mimi siungui na lazima nifike tu kwa sababu ya Yesu. Sikiliza, kwa Mungu ni faida tupu, wala sio hasara. Haleluya! Yaani wanapokutukana wakakuporomoshea matusi kama vile cherehani na unguruma bila hata breki. Sikiliza nikwambie, kwa sababu wanakutukana matusi kwa sababu ya Yesu, kwa Mungu ni faida, kwa Mungu ni tiki, kwa Mungu ni salama. Bwana asifiwe watu wa Mungu.
Amen.
Bwana asifiwe watu wa Mungu.
Amen.
Sikiliza, unapotaka kutembea katika njia hii, unapotaka kutembea katika njia hii tunayotembea, unapotaka kutembea, sikiliza, utakumbana na magumu, utakumbana na dharau, utakumbana na dhihaka, utakumbana na vitu vingi. Wakati mwingine ukiwa kwa wenzako, ukijaribu kuambia nimeokoka, hawatakuwa wanakuelewa. Hawatakuwa wanakuelewa. Watakuinulia vya kukuinulia vingi. Na hasa ukisema mimi ni muombaji. Haleluya. Mtu mmoja aliniambia akasema, aisee, Yesu aliponyaga zamani, saa hizi hawezi eti kuponya. Imani yake inasema saa hizi Yesu hawezi kuponya. Lakini mimi ya kwangu nikamwambia no, mimi ya kwangu Mungu habadiliki. Aliyekuweko wakati anaumba mbingu na nchi ndiye ninayemwamini mpaka sasa. Aleo aliyekuweko enzi zile akawavusha wana wa Israeli kwenye bahari ya Shamu. Sikiliza, ndiye Mungu nayemtegemea kwamba anaweza kunivusha katika magumu.
Amen.
Aliyewapigania wana wa Israeli mule jangwani, walikuwa na njaa, lakini akajitukuza. Aise, mimi ndio nayemtegemea huyo. Haleluya, haleluya kanisa, haleluya kanisa, haleluya kanisa, haleluya kanisa. Ndiyo nayemtegemea mpaka sasa. Wakati mwingine anaona hivi, anaona kwamba sasa hivi haponyi, Sio hivyo. Mimi kwangu anaponya, mimi kwangu anaokoa, mimi kwangu anaweza. Kama hawezi kwako, kwangu anaweza. Nitakasimama hapo kwa sababu anazo nguvu, anao uwezo. Bila yeye siwezi kutembea, bila yeye siwezi kuishi, hata sekunde moja siwezi kuishi. Hata nikipita katika magumu namwambia Bwana, lakini najua tuko pamoja na wewe, pamoja na magumu haya, najua hujaamua tu kufanya. Ukiamua teso langu litaishi. Halo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na ndio maana mzee Yohana anasema vizuri, anasema heri mtu astahimili majaribu. Mimi sijui unayepo kama unapita wapi. Kama unapita ni kwenye ndoa chungu, mimi sijui. Kama unapita watoto wako wachungu, mimi sijui. Kama unapita sijui mke wako mchungu, mimi sijui. Wewe ndiye unayejua. Lakini yuko Bwana wa mabwana anayeweza kukuwezesha. Yuko Bwana wa mabwana anaweza kukusimamisha. Yuko Bwana wa mabwana anaweza kukupigania. Heri mtu yule anayestahimili majaribu, na anapostahimili ndio kushinda kwake. Ukikuta unapopita katika magumu, katika shida, ukikuta moyo unakufa, sikiliza, jiulize mara mbili mara tatu, inawezekana hujampata Yesu. Maana wakati mwingine unapopita katika magumu, ndipo unashangaa mtu mwingine hata kuomba hawezi. Ndipo unashangaa mtu mwingine anapokuwa katika magumu anaamua atakuacha kabisa. Anaacha kabisa, wewe mniache kama ni kanisa lenu, mwengeliache na kuliacha. Sikiliza, anaweza kafikiri anafikiri sawa sawa, kumbe hafikiri sawa sawa. Kumbe unapokuwa na magumu ndipo simama vizuri, usikilize na yule aliyekuita, yule aliyekuokoa akuongoze sawa sawa. Maana yake hawezi kukuacha hapo. Hawezi kukuacha hapo. Wakati na tafakari, nilikuwa mtakatifu akanisemesha, akaniambia mwanangu sikiliza. Nikasema nangu, nikapata namna hii kwamba nashindwa kufanya ni kwa sababu wengi wao hawaiti. Wengi wao wananyamaza kimya. Wengi wao sio akina Bartimayo. Wengi wao ni vipofu. Yesu anapita, wamenyamaza kimya. Wengi wao. Alafu wanasema hafai. Nifikiri kwamba Bartimayo kama Yesu alikuwa anapita, si alikuwa kipofu. Yesu alipokuwa anapita asingepiga kelele kwamba ni rehemu, kinini kingetokea? Angebaki kama alivyo. Unajua hapa tumekuja kama akina Bartimayo. Unajua hapa tumekuja kama akina Bartimayo. Wewe ndio unajua kwamba upofu uko maeneo gani, wapi na wapi kuna shida. Wewe ndio unajua. Sikiliza, wao Bartimayo wakati anapiga kelele, wale wengine walikuwa na Yesu wakamwambia nyamaza, nyamaza. Yaani mwenzake anaungua moto, yeye anamwambia nyamaza, nyamaza. Ndivyo walivyo wanadamu. Ndivyo walivyo wanadamu. Dakika hizo hizo Yesu ameona moyo wa Bartimayo, akaanza jamani, kamleteni yule. Wanapomleta anakuja Bartimayo. Hao tena wamemnyanyua, anasema anakuita, jipe moyo mkuu, anakuita. Kasoma Biblia yako utaona kinachozungumza. Hawa walikuwa wanamwambia nyamaza. Hawa. Dakika hizo hizo Yesu ameona ule moyo. Baada ya kuona ule moyo, anauita anasema, nani jamani, namuomba huyo mtu, namuomba huyo mtu. Maana jamaa yule alikuwa mzuri bwana. Hata aliponyamaza akasema hawa hawajui. Hawajui na shida gani. Hawajui na mateso kwa kiwango gani. Akaanza tu kupiga kelele, mwana wa Daudi ni rehemu. Mwana wa Daudi ni rehemu. Tena bila hata mpangilio, wakifikira amenyamaza, sasa nyamaza, wakashangaa ndio ameongeza sauti, mwana wa Daudi ni rehemu, ni rehemu, maana mimi ni kipofu, wenzangu wanaona, hawa wanaosema nyamaza wanaona, ila mimi sioni. Yeye akapaza sauti, Yesu akaona yule anahitaji kweli. Alipofanya namna hii, wanamwambia Bartimayo, Bartimayo, anakuita, jipe moyo mkuu, anakuita. Inawezekana kuna watu mpaka leo wanakukatisha tamaa. Inawezekana kuna watu wanakukatisha tamaa katika mambo kadha wa kadha. Wewe unajua inawezekana wako wanaokukatisha tamaa. Sikiliza mimi nikwambie jioni ya leo. Jipe moyo mkuu, Bwana ameona teso lako. Jipe moyo mkuu, Bwana ameona shida yako. Jipe moyo mkuu, Bwana ameona kilio chako. Umelia inatosha. Geuka mwite Yesu leo. Mwambie Yesu, niko hapa nateseka katika hili. Halo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wakati mwingine nilikuwa namsemesha Bwana nikasema, Mungu sikiliza, sikuabudu kwa sababu tunakuwa wengi kanisani.
Na kuabudu hata kama wao wengine hawatakuwepo, mimi nitakuabudu tu, kwa sababu kumwabudu Mungu hakujalishi muwe wengi. Mnaweza mkawa wengi sawa, mnaweza msiwe wengi sawa. Kwa nini? Mimi ndiye nimeamua kuwa Mkristo, ndiye nimeamua kutembea na Yesu, ndiye nimeamua. Na kwa sababu kwenye maamuzi yale sikuwa na mtu, nilikuwa naamua peke yangu, sina sababu ya kusubiria mtu. Hata wakiniponda jiwe wataniponda, lakini mimi naendelea na safari. Hata wakisema hufai, Yesu ataniona mimi nafaa. Hata wakiniona kwamba huyu mtu anasikiliza, sikuwaokopea watu, sikuwajia watu, nimemjia Bwana wa mabwana aliyeziumba mbingu na nchi. Mbingu sio ya watu, watu wa Mungu. Mbingu ni ya Yesu. Mbingu sio ya watu. Hata kama angefanikiwa sana katika dunia, mbingu sio yake. Hata kama angekuwa ni kiongozi, mbingu sio yake. Mbingu ni ya Jehova Nisi, El Shaddai, Bwana wa mabwana. Peke yake ndiye ana huruma ya kukuhurumia, ndiye anajua hitaji lako, ndiye anajua maisha yako, anajua atakulishaje, anajua atakusimamiaje. Hata wakipanga vikao ya kusema yamkini usiwepo, sikiliza, utaendelea kuwepo kwa sababu Bwana wa mabwana amesema uwepo. Bwana akubariki kuishi kwako, Bwana akubariki kutembea kwako. Usife moyo njiani, jipe moyo mkuu. Inawezekana yako mambo yamekufa, jipe moyo mkuu. Simama kwa ushujaa na kwa ushindi. Anza kutangaza ukuu wa Bwana. Hata wakiona una kilema, sikiliza, aliyekuumba anajua una kilema, anajua unacho, hata kuacha, hata kukamilisha tu. Tembea mpaka mwisho wa dahari. Haleluya, haleluya watu wa Mungu, haleluya watu wa Mungu. Nampenda huyu ni niko ambaye niko. Yeye analeta amani mahali pasipo amani. Yeye analeta furaha mahali pasipo furaha. Yeye anabadilisha. Nampenda kwa sababu anabadilisha. Anabadilisha mahali pasipowezekana, anafanya pawezekane. Anatufungulia neema hata ambao hatukustahili, hata ambao wengine tulikuwa wakubezwa, yeye anatufungulia neema. Wanadamu hata wakikuangalia, sikiliza, wengine wanatamani ufe kesho, wanatamani tu kesho uwe haupo. Na ndio maana ukipita wengine wanasema unalinga, lakini unajiuliza nalinga wapi? Mbona mimi silingi, niko vile vile. Aisee, sikiliza, wengine hawatamani uwepo, hawatamani uwepo, hawatamani uwepo, lakini yeye anatamani uwepo. Ona alivyo mwaminifu, anakuamsha usiku na mchana, anakupigania kwenye maisha yako yote. Wakipanga usiku wa manane, yeye anasimama kama askari mwema, anakataza usidhurike na chochote. Anafanya uendelee kuwa na nguvu. Wanafikiri utakonda kama vile kile kimchuzi tunakonda namna hii, wakashangaa ndio unazidi kustawi mtoto wa watu. Kwa nini? Kwa sababu yeye ni Bwana wa mabwana, ni Simba wa kabila la Yuda. Usitishwe na kitu katika dunia hii, na kusihi mno, usitishwe. Jicho lako liwe kwa Mungu. Haleluya, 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 haleluya. Heri astahimilie majaribu, heri astahimilie majaribu, heri astahimilie majaribu. Wakati wengine wanashindwa, wewe unashinda. Wakati wengine wanahangaika, wasikiliza, wewe ukute unasimama kwa ujasiri na unapambana kwa ujasiri, kwa sababu tumeitwa, tumeitwa. Na sio wewe wa kwanza, walikuweko watu wa Mungu, walikuweko. Wakati mwingine unajiuliza mpaka unafika mbali kabisa, mimi sijui labda nini, pengine wenzangu hawajui, pengine natakaga mimi tu. Kuna wakati mwingine nashindwaga chakula, tunakuta nimepita pagumu kweli kweli, najiuliza hivi nimeokoka na huyu ambaye ameniokoa tuko naye, na kwa juhudi na namna hiyo nakuta yuko nyuma yangu, naye ananitia moyo, anasema ise, ustahili kurudi nyuma, songa mbele, hiyo ndio safari ya watu wengine. Sikiliza, inawezekana na wewe, inawezekana. Viko vitu vingi huwezi kumwambia hata mtu, pengine ni jaribu, huwezi kabisa. Ona muda mtu mmoja kule Makambako akasema, baba, mengine hata kusema naogopa. Nikasema namna gani? Akasema mimi mwenzako nikisha lala usiku linakuja jitu kama vile ni nguruwe linalala mimi mpaka asubuhi. Sitamani kabisa mimi kulala hata usingizi. Alafu unaangalia nalia mtoto wa watu. Nikasema yuko Yesu anaweza. Wazazi wake hawakuweza kumsaidia na hili, hawakuweza. Mtoto ukiingia giza, yeye anaanza kuumwa, anafikiria naumwa nini? Kumbe anakumbuka ni jitu linalokuja usiku. Sikiliza, kwenye magumu yanakujia wewe kama wewe, usifikirie yanatujia sisi wote.
Na mtu wa kupambana nayo ni wewe kama wewe. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe watu wa Mungu. Yanakujia wewe kama wewe. Na wewe kama wewe ndio unatakiwa ujitwalie utukufu kumuelekea yeye aliyekuita shambani mwako. Na kwa kusimama kwako, sikiliza nikwambie. Ndio maana Biblia inasema na kwa kupigwa kwako sisi tumepona. Maana yake Yesu alipopigwa sisi tumefanya nini? Tumepona. Kama neno kupona linatumika, maana yake nini? Maana yake bila Yesu kupigwa msalabani sisi tulikuwa watu wa kufa. Yaani bila kupita na jina la Yesu, kusimama na jina la Yesu, sikiliza, ni kifo, ni mauti. Ni kifo na mauti. Yesu ni rafiki mwema. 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 Aisee, sikiliza, Yesu ni rafiki mwema. Hakuna rafiki kama Yesu. Marafiki wanaweza kukusambu wakaondoka wakakimbia, Yesu akimbia. Yeye haogopagi shida, siwe nyingi kwa kiwango gani, yeye haogopi. Alo, yeye haogopi hata kama zingekuwa maelfu elfu, yeye haogopi. Ni rafiki wa pekee kuliko marafiki wengine. Hata wazazi wako wanaweza kukusambukia, ukashangaa tu wamebadilika, hawakuelewi vizuri, lakini Yesu hayuko namna hiyo. Hata wachumba wetu wanaweza kukusambukira. Unashangaa ulikuwa naye, baada ya muda amesambukira, unashangaa kusema wewe sikupenda, anasema wewe wapi? Niende wapi na mwanamke kama wewe? Yesu hajawahi kusema hayo. Hajawahi kusema hayo. Akikusambukira achana naye kwa sababu ni mwanadamu. Yesu anakuwekea mwingine kwenye laini. Hakuna sababu ya kumuonyesha. Aise, kila jambo lina wakati wake. Badala ya kusema basi hayupo Mungu, basi hayupo Mungu, hayupo Mungu. Sikiliza, Mungu ataendelea kuwepo. Yaani hata kama angekupa mchumba kwa sababu wenzako wameomba wamepata, wewe hujapata, kwa unaanza kusema sasa hai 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 hayupo, sasa imba na nini? Yesu ni zaidi ya wanadamu. Yesu ni zaidi ya wanadamu. Na makusudi yake, makusudi yake, makusudi yake, makusudi yake ni makubwa. Na kila analofanya hajadilianagi na wanadamu, najua. Anajadili mwenyewe. Yeye anasema nampa kila mtu nipendavyo mimi. Anampa kila mtu apendavyo yeye. Hata kama sisi tungetaka hivi, yeye anaweza kutaka hivi. Hata kama yeye atafanya, najua, sikiliza, kila chochote kinachotokea kwenye maisha yako, saa nyingine tumtazame tu useme Yesu niko hapa, ila hapa sasa nakwama. Wakati mwingine tuwe tunaongea kama wenda wazimu, lakini hatutakuwa wenda wazimu. Yeye atajua kinini sisi tunaongea. Na utashangaa anasema hawatataabika. Maana ukisoma hapo chini kwenye mstari anasema wote wanipendao, maanake wanaompenda kawaandalia na atawapa ahadi zake, maana amewaahidia nyingi nyingi tu, ameahidi, ana ahadi nyingi tu ya watu wanaompenda, nyingi nyingi tu. Hata kama niwaambia siku moja watu fulani walinitisha, mimi nikarudi nyuma nikakaa nikafikiria, nikasema wokovu basi ni mgumu. Unajua kuna watu wamemnunua Mungu wanafikiri ni wa kwao peke yao. Yaani anapoongea na wewe wanajua wewe yani. Sasa mimi nikakuta nawasikiliza wao wanavyoninyundwa, alafu naangalia kosa langu silioni. Baadaye mimi nikafikiria nikasema, Yesu, sasa hawa sasa ni watu gani? Baadaye nilipolala akanipa ndoto, nikaota ndoto. Nikaota ndoto nakuta liko jeshi kubwa liko pamoja na mimi, tumeanza kupambana na wale watu, nikapiga wote, akabakia huyu mmoja. Wao walikuwa wengi, mimi nilikuwa peke yangu, lakini nikapiga wote, nyuma yangu hapo jeshi mkubwa, kwa nikapiga wote. Jamaa walikuwa wengi, sitawapiga wale. Kwa kule kwenye vita naenda peke yangu, hawa wanarudi kunifuata tu, napiga kabaki huyu mmoja. Nikasema kumbe Yesu ni rafiki mwema. Hata tukilala yeye anatupigania usiku na mchana. Wakati wewe umelala na koroma, yeye ameweka bodyguard yake ya kukulinda. Aise, Yesu ni mzuri, Yesu ni mzuri, Yesu ni mzuri. Watu wa Mungu, sikiliza. Tunapoingia kwa Mungu, tusiingie kwa malalamiko. Tunapotaka kumwomba, sikiliza, kusema na yeye, maana hii ni fursa nzuri ya kusema naye.
Tunapotaka kusema naye, sikiliza. I say, isikupe shida, isikupe shida. Shida ni kwa sababu nategemea wanadamu, nafikiri watakupa mazuri, kumbe wanadamu hawawezi kukupa mazuri. Wanadamu wamekaa tu katika namna ya maumivu siku zote. Ni siku zote wanadamu wamekaa katika namna ya maumivu na hawakuwazii mema. Ukipendeza wanasema unaringa, wanasema na kiburi. Ukikonda wanakugeuka nako haka kanakula, lakini akanenepa. Ukiwa na hela ni matatizo kwao, usipokuwa na hela nako wanakusema kwenye umasikini wako huo huo. Wanadamu hawana jema, ndugu zangu. Mwenye jema ni Yesu peke yake. Mwenye jema ni Yesu peke yake. Natamani unapotoka hapa imani yako itoke hatua kwenda hatua, usogee hatua kwenda hatua, na unapokwenda mbele za Mungu uende wewe kama wewe, pamoja na kwamba tunaweza tukawa wengi, huu wivu usikudanganye. Nenda wewe kama wewe, unayo ya kusema na Mungu wako aliyekuita, unayo, umsemeshe, umwambie, ujadiliane naye, uendelee kupatana naye kwenye mkataba wa kwake, na kwa kadiri utakavyokuwa unasimama utamuona Mungu katika maisha yako. Sivunjwe moyo, majaribu yako, majaribu yako, magumu yako, mateso yako, shida ziko, shida ziko. Jana nilikuwa naomba na mtu mmoja huku ndani, jana saa 2 jana, tulianza maombi saa 2 jana, tukafika saa 3. Nikamuuliza swali, alikuwa mwanafunzi. Nikasema kama elimu wanaokota tu, we jamani, nani asingekuwa msomi? Yaani kama unaenda tu kama vile karatasi hivi tumedondosha chini hapa, alafu leo ukatoka huko baa ukaokota, alafu ndio ikawa PhD. Basi wasomi wangekuwa wengi. Sasa nani angemtumikia mwenzake? Hakuna. Ili kufika kwenye PhD mnayoita PhD ndiye wasomi, ni lazima upambane, ufurukute, ufurukute, uende, uende, ufurukute. Sasa tukikubali nasema kusoma kugumu, nikitaka kulala kausingizi nasoma kausingizi kanakuja kausingizi. Haya, na usingizi nini kinachotokea? Alafu nasema nitakuwa msomi wakati unalala usingizi. Na wakati Biblia inakwambia kabisa usingizi unaleta umasikini. Halo, Bwana asifiwe. Biblia iko wazi kabisa, penda usingizi na penda umasikini. Maana kama unapenda usingizi, japo usingizi hauna ajabu. Januari kutoka, yani Januari mpaka Disemba, ka usingizi kanakuwa kazuri. Na bahati mbaya sana, ikifika saa 11 wakati wenzako wanaamka, unashangaa tu kamekuja ka usingizi fulani, ndio kazuri kweli. Hakataki kabisa uamke. Sasa wenzako wanawahi, wengine wanaenda Ikuti kujumua haya, wengine sio wanaenda wapi kujumua ili waje wafanye kazi. Sikiliza, wewe kama unafuatilia ka usingizi, kama hela hazipo usiseme ni Mungu, ni wewe bwana. Halo, Bwana asifiwe. Hapo ni wewe. Kwa nini? Kwa sababu lazima kuna kila kitu kiwekee mipaka. Usingizi uwe na mipaka kwamba talala masaa fulani, lakini ikifika masaa fulani sawa. Na ndio maana ukiwauliza watu naamkaga usiku kuomba, wengine hawaamki. Waulize shida iko nini, atakwambia usingizi, mtumishi, usingizi, usingizi mtumishi. Ila nataka wewe wa kiroho. Akiona mwenzake anasogea mbele kiroho, sasa mwe Mungu huyu ana upendeleo mwe, ana upendeleo cheki yule, mimi nitakuja kuokoka, mwenzangu maisha ya kiroho yataendelea. Usingizi anapiga, akishaingia kwenye nani, kwenye neti, anakuja kuamka asubuhi. Alafu anasema Mungu ana upendeleo. Sikiliza nikwambie, Biblia inasema Mungu anawapenda watu waliojaa bidii. Ukitaka kutembea na maisha ya kiroho ni lazima wewe mwenyewe ujibidishe, uambie usingizi, sikiliza usingizi, tutatoka na wewe, tutalala saa 5. Alafu tutakwenda na wewe, ukifika saa 7 usingizi sikutaki. Uniache hapo mpaka saa 10. Lisali zima mimi la kusema na Mungu wangu, wewe usingizi sikutaki.
Alafu ikifika saa 10 sasa tunalala, saa 11 tena niache. Niamke nifanye mambo mengine kama watu wengine wanavyoishi. Sikiliza. Mungu atakupa sawasawa na unavyowaza. Na ndio maana Biblia inasema mtu aonavyo nafsini ndivyo atakavyokuwa, ndivyo alivyo. Watu wa Mungu lazima tuwe wajanja, tusimame katika namna ya ujanja. Kwa nini ujanja? Ujanja wa kumtumainia Mungu. Mimi nashangaa ikifika muda, hata kama nimelala kasoro 5 pale usiku, ikifika muda usingizi wote unakata mba. Sasa hivi imekuwa tabia. Yaani hata kama sitaki kuamka kuomba, usingizi unakuwa huko mpaka lile lisaa lote lifanye nini? Liishe. Likiisha ndio ka usingizi kanakuja. Nikisema hivyo mwingine anasema mwepo wewe Mungu amekupendelea. Haujui nilipokuwa naitafuta hiyo tabia nilikuwa nafanya nini. Hivi karibuni nilianza na tabia nyingine nayo. Labda nayo nikwambie. Niliona kila watu wakisimama wanasema mimi namshukuru Mungu nimemaliza kusoma Biblia. Alafu namwangalia mara mbili. Huyu jamaa ametoka Mwanzo amefika Ufunuo. Namsikiliza na maangalia namkadiria. Namshukuru Mungu, namshukuru Mungu. Nimesoma toka Mwanzo mpaka Ufunuo. Alafu mimi nikagundua toka nimezaliwa sijawahi kusoma Mwanzo mpaka Ufunuo. Hata wakiniambia nitaje tu vitabu kwanza Mwanzo, Kutoka, Hesabu, nayo vinanipa taabu. Maana nachanganya hata mpangilio wenyewe nachanganya. Nikasema okay, Mungu sikiliza. Naweka patani. Nikaipiga hesabu ya ile Biblia. Hivi na vitabu vingapi? Nikaona na vitabu 66. Nikasema okay, hivi 66 nikavigawanya. Ili niweze kusoma kufika Disemba niwe nimemaliza, natakiwa kwa siku nisome vitabu vingapi? Kila kitabu nikajua kina sura ngapi. Kwa ukubwa wa kitabu ili nimalize kwenye wakati mwafaka. Je, nisome karatasi ngapi? Nikasema okay, hamna shida. Nikachukua simu yangu. Nikadownload Biblia nyingi karibu 9. Kila Biblia nikaiwekea masharti kwamba nikija huku ni kwa kusoma kwa mwendelezo, nikija huku ni kwa kusoma kwa maana ya kusema nikijisikia kusoma kwamba mstari fulani ni kama unaongea kwenye masikio yangu, nitafungua Biblia hii. Fikiri. Nikaja kujikuta hivi, nilisoma kitabu cha Mwanzo nikakimaliza kwa ugumu kweli, maana kirefumo kidogo. Nikaja kuanza kusoma Kutoka, na chenyewe nikakuta ni nini? Ni kirefu. Hapo nilitaka kukata tamaa, nikaja jioni na kukata tamaa. Wenzako wote wako, mbona wengi tu hawajamaliza? Hivi unaoneje ungeacha kabisa, ungeacha. Wewe utamaliza kweli wewe kwa kusoma kwako kwa macho, saa nyingine unataka kusoma unakuta umeanza kufanya nini? Kama usingizi umeanza kuja. Nikasema okay, wacha niombe upako wa kunisaidia. Nikaanza kuomba Mungu, nisaidie upako wa kusaidia. Nisaidie upako wa kusaidia. Sikiza nikwambie. Mwaka jana nilimaliza. Mwaka huu na kwenyewe niko kwenye hatua nzuri. Baada ya kumaliza mwaka jana, mwaka huu tena nimwambia Mungu na penyewe Januari tukigonga na mimi nafungua ukurasa wangu namba 1. Sasa mwaka huu nakuta na spidi kuliko mwaka jana. Alafu vitu vingine sikuvielewa mwaka jana ndo navielewa saa hizi. Halo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza watu wa Mungu, Mungu ana upendeleo. Tuseme ana upendeleo, ana upendeleo. Wakati mwingine ni sisi tunabaki kwenye mazingira hayo hayo. Mimi nakusihi, maadamu wewe ni muombaji na ni mpambanaji, kwa sababu muombaji ni mpambanaji. Unaona, unapigana, unaona. Na katika kupigana huwezi kupigana peke yako. Ni lazima usome neno la Mungu. Ni lazima usimame na ahadi za Mungu. Unapotaka kuomba nenda kwenye ahadi za Mungu. Mwambie Mungu alituahidi kitu gani. Simama na maneno ya Mungu. Mwambie hebu ona ili Mungu. Na mimi nimekosa, na mimi nahitaji uone kama Mungu aje. Uone kama Mungu aje kusema na wewe. Utashangaa unakuta malaika wanakuja kusema na wewe. Wewe mwenyewe utashangaa. Haleluya. Haleluya. Bwana Mungu awabariki sana. Bado tuna safari. Mambo ya kukatisha tamaa ni mengi.
Mambo ya kutuvunja moyo ni mengi, mambo ya kutukatisha tamaa ni mengi. Mimi niseme hata kama sio mwongozi, bado waombaji waendelee kuwepo. Hata kama sio dada Kita, bado waombaji waendelee kuwepo. Hata kama sio Mr. Kajaji, bado waombaji waendelee kuwepo. Hii ni kazi ya Mungu. I say hii ni kazi ya Mungu. Hii ni kazi ya Mungu. Hata kama sio wewe, bado kazi ya Mungu iendelee kuwepo. Uendelee kumtumainia Mungu. Haijalishi wanakuangalia. Sisi kama viongozi unaweza pengine ukasema huyu au huyu, sikiliza, inawezekana. Sikiliza, hayo yote yasikupe matatizo. Wewe songa mbele. Hao nao ni wanadamu kama wewe. Wahesabie kama wanadamu kama wewe. Mchungaji anakujua au hakujui, hiyo sio shida. Hata wakikusifia, kwani ndio unapata nini wakikusifia? Unajua shetani hana akili. Wakikusifu watu tunapenda kusifiwa tu. Yaani wakikusema kidogo ndio ugonjwa unaingia kwenye moyo. Lakini wakikusifia ndio wanakupa ni sabuni. Napo hawakupi ni sabuni. Tunaelewa misifa tu ambayo mingine haina hata maana. Na kumbe ni maana yake hata tunapopata jambo, Mungu anaposema jambo, sikiliza, tumpe sifa na utukufu Bwana. Uone kama Bwana haangamii wewe katika maisha yako. Mungu akubariki sana. Mungu atajibu maombi yako, atajibu kilio chako kama alivyojibu kwa wana wa Israeli walipokuwa kwenye mateso, hata sasa atajibu na kwako. Bwana Mungu akubariki. Naomba usimame. Naomba usimame. Naomba usimame.